Kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei ametangaza kuwa Tehran haitofanya mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani kuhusu mpango wake wa nyuklia, akisisitiza kuwa hatua hiyo ni njia isiyo na matumaini na si mazungumzo bali ni shinikizo la kulazimishwa. Kauli hiyo ya Ayatollah Khamenei ameitoa kupitia televisheni ya taifa muda mfupi baada ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi kukutana na wanadiplomasia kutoka Ujerumani, Ufaransa na Uingereza wanaojulikana kama E3 pamoja na mkuu wa sera za nje Umoja wa Ulaya Kaja Kallas kujadili uwezekano wa kurejeshwa kwa vikwazo vipya vinavyotarajiwa kuanza kutekelezwa siku chache zijazo. Katika hotuba yake kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, Rais wa Marekani Donald Trump aliahidi Iran haitamiliki silaha za nyuklia kamwe na akaelezea Teherani kama mfadhili namba moja ugaidi duniani. Khamenei amesema Marekani tayari imetangaza matokeo ya mazungumzo kabla hata hayajaanza. Matokeo wanayoyataka ni kufungwa kwa shughuli zote za nyuklia na urutubishwaji wa uranium. Haya si mashauriano bali ni agizo la kulazimishwa. Kauli yake imeibuka siku chache baada ya Baraza la Umoja wa Mataifa kukataa azimio la kuongeza muda wa unafuu wa vikwazo dhidi ya Iran. Mataifa ya Ulaya yameituhumu Iran kwa kuvunja masharti ya makubaliano ya nyuklia mwaka 2015, ikiwemo kujenga akiba urani mara 40 zaidi ya kiwango kilichoruhusiwa. Makubaliano hayo awali yaliondoa vikwazo dhidi ya Iran kwa sharti la kupunguza uwezo wake wa nyuklia, lakini Rais Trump alijitoa mwaka 2018 na kurejesha vikwazo chini ya sera yake ya shinikizo la juu zaidi. Ingawa baadhi ya viongozi wa Ulaya wameashiria uwezekano wa kuongeza muda wa mwisho wa vikwazo, wamesisitiza kuwa Iran lazima ikubali kuanza tena mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani, kutoa ruhusa kwa wakaguzi wa Umoja wa Mataifa kuingia kwenye mitambo yake ya nyuklia na kueleza wapi imehifadhi zaidi ya kilo 400 za uranium yenye urutubishaji wa juu. Hata hivyo, mkutano wa Jumanne uliofanyika pembezoni mwa mkutano wa Umoja wa Mataifa UNGA haukufanikisha maendeleo makubwa, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul alieleza kuwa haukwenda vizuri sana. Iran mara nyingi imekanusha madai ya kutengeneza silaha za nyuklia, ikisisitiza haki yake ya kutumia nishati ya nyuklia kwa amani. Ayatollah Khamenei akisisitiza tena msimamo huo akisema Iran haitowahi kutengeneza bomu la nyuklia, lakini pia haitolegeza kamba mbele ya shinikizo la kimataifa. Mivutano imeongezeka mwezi Juni baada ya Israel kushirikiana na Marekani kushambulia mitambo kadhaa ya nyuklia ya Iran katika vita vya siku 12. Mashambulizi hayo yakifuatia uamuzi wa bodi ya wakurugenzi wa nyuklia wa Umoja wa Mataifa kwamba Iran haikuheshimu makubaliano ya kimataifa ya usalama wa nyuklia. Wiki iliyopita Baraza la Usalama lilikataa kuondoa kabisa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Iran, hatua ambayo Tehran iliitaja kuwa imeegemea upande wa kisiasa. Kundi la wabunge wakali nchini Iran limeitaka serikali kuanza mara moja utengenezaji wa bomu la nyuklia endapo vikwazo vitarejeshwa, kwa hofu kwamba hali hiyo inaweza kuchochea vita vipya na Israel. Endapo hakuna makubaliano yatakayofikiwa ndani ya wiki hii, vikwazo vitarejeshwa siku ya Jumamosi, hatua itakayohusisha kufungiwa kwa mali za Iran nje ya nchi, kusitishwa kwa mikataba ya silaha na kuwekewa vizuizi vya maendeleo ya makombora masafa marefu. Hata hivyo, bado kuna nafasi ya kidiplomasia. Mkurugenzi mkuu wa shirika la nishati ya nyuklia duniani Rafael Grossi alisema wakaguzi wa shirika hilo wako njiani kuelekea Iran ambapo makubaliano yatapatikana dakika za mwisho.